Ndugu zangu katika imani, sisi tunajinasibisha na Uislamu, ni Waislamu. 95% ya wakazi wa visiwa hivi ni Waislamu. Lakini kadiri siku zinavyoenda, ukikisia miaka kama 50 nyuma, maadili ya watu wa visiwa hivi tofauti na yalivyo maadili ya watu wa visiwa hivi sasa hivi baada ya miaka 50. Nani kaharibu? Wanasema mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Sisi wenyewe ndo tumeharibu. Maana kama tuliitwa kwa ya Allah na mtume wake yanayotupa uhai, tumeyakataa, tumeyazembea. Lakini tunaitwa kwenye yale yanayotuondolea uhai, tunayapokea. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tumekubali, tumeyaacha yale ya Allah, lakini tunayapokea ya wengine wanaopingana na Allah kwa mikono miwili. Jamii yetu ndio iko kama hivi ilivyo tunavyoiona sasa hivi. Madhara yoyote ya kijamii, maharibiko yoyote ya kijamii, ni sisi wanajamii ndo tulioyaandaa na yakafikia kiwango hiki. Wito wa Allah na mtume wake upo, lakini sisi si wenye kuitikia. Lakini wito wa wanaopingana na Allah na mtume wake sisi ndo tunauitikia. Tukipewa agizo tunalifanyia kazi. Tukiraghibishwa kwenye shari tunakwenda, lakini kwenye kheri tukiraghibishwa hatukubali, tunakuwa wazito. Kwa hiyo madhara ya kijamii tumeyasababisha wenyewe, na mwelekeo wa jamii yetu ni mbaya, wenyewe ndo tumechagua kuelekea mwelekeo mbaya. Tukisoma tarikh, historia ya maisha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kaja katika zama ambazo dini ilishatoweka, ijapokuwa tunaambiwa kulikuwepo na watu waliokuwa na dini, watu wa kitabu, lakini na wao hivyo vitabu vyao walishaviharibu tayari. Walikuwa wanaishi kwa rai zao au rai za wakubwa wao. Kwa hiyo mtume kaja kulingania watu, kuwatoa kwenye viza, akawapeleka kwenye nuru. Kaanza yeye mmoja, wakampinga waliompinga, na nguvu ya wapingaji ilikuwa kubwa kwanza, na wakamkubali walomkubali, na machungu ya kukubali kwao yalikuwa makubwa vile vile, kwa sababu waliokubali Uislamu wakati wa mwanzo waliopokea Uislamu kwa gharama, mateso yaliwafika. Hata sisi tukisoma Qur'ani katika sura ya pili, Allah anatuambia au anatuuliza, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nyinyi waumini mnadhani mtaingia tu janna, mtafanikiwa tu kwenye maisha ya milele bila ya kukufikeni yaliyowafika waumini wenzenu walioishi kabla yenu, waliopelekewa mitume wakawakubali, waliopewa mitume wao vitabu wakavipokea. Mnafikiri ni rahisi tu kuikubali imani ya dini, kumkubali Allah muumba, halafu mpendwe na watu? Si kanuni ya maumbile. Kweli ni haki dini, Allah yupo, kwake tutarudi, lakini kanuni ya maumbile haiko hivyo. Watu wengi hawakubali haki, wanaipinga kwanza. Kwa hivyo wenzenu yaliwafika mateso kwa sababu ya dini, wakapatwa na madhara ya miili yao, wengine wakaishia walemavu, hali ya kuwa walikuwa salimul a'dha, viungo vyao viko kamili kwa sababu ya dini. Halafu kwa sababu wameshiba imani, wazulzilu, wakatikiswa kwenye imani yenyewe. Basa ni mateso, dharra ni maradhi au madhara ya mwili. Wazulzilu, na wakatikiswa kwenye imani zao, pamoja na kwamba wameshaikubali imani, lakini unatikiswa, unapewa mitihani kwenye imani.
Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, yalijiri yote hayo mpaka hufikia mtume mwenyewe wa kila wakati, kila zama anafikia mtume na wale watu waliomuamini wanasema, mata nasrullah, nusra ya Allah iko lini? Allah akasema, ala inna nasrallahi qarib, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Kwa hiyo kuna mifano mingi ambayo inawafikiana na akili zetu za kawaida, ambayo ndio dasturi ya maumbile ya kibinadamu katika haya maisha ya kazi ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, tukisoma katika visa vya watu waliosilimu mwanzo, tumchukue sahaba wa Mtume Abu Dharr al-Ghifari. Yeye kwa utaratibu wa watu waliosilimu mwanzo alikuwa ni katika wale watu 10 wa mwanzo, labda atakuwa wa 7 au wa 8 au wa 9, Abu Dharr al-Ghifari, kwa sababu haikuwa rahisi mtume kutangaza kwamba mimi ni mtume nimetumwa kwenu, watu wamuunge mkono wote waseme tumekubali. Wengi walimpinga, na waliompinga ni wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye uchumi mzuri, matajiri, wakamkataa. Kakubaliwa na watu ambao wanapenda kutumia akili zao, wanalinganisha dalili, hoja, hoja na dalili, wakasema kilichozungumzwa ni kweli, ambao wanakuwa ni wachache na mara nyingi huwa ni kwa vigezo vya kimaisha watu dhaifu. Kwa hiyo kuna siku Abi Dharr mwenyewe kasimulia kisa cha kusilimu kwake. Abu Dharr al-Ghifari kasema siku moja katika masiku alitoka kwao huko kwenye kabila la Ghifari, nje ya Maka, ni mji mwingine, kabila nyingine, taifa jingine, lakini katika zile society za Kiarabu pale, ni Mwarabu. Katoka kwao kwa Banu Ghifari akaja Maka. Huko kwao yeye alikuwa ni mtu mwenye jina, yani ni mtoto wa mtu mtukufu kwenye kabila la Ghifari. Baba yake ndo kiongozi wa Ghifari, na wao huko kwenye kabila lao wanayo miungu yao ya jadi inayoabudiwa, lakini miungu mikubwa iliyounganisha makabila yote ya Kiarabu ni ile iliyokuwepo pale Maka. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya ibada kubwa, basi anaacha mji wake, anaacha miungu ya kwao, anakuja pale Maka kufanya ibada kubwa. Ndo dasturi yao ilikuwa. Kwa hiyo Abu Dharr katoka kwao kaja Maka, anasema kwanza aliona jambo la ajabu halijapata kutokea katika maisha yake na safari zake za kutoka kwao akaja Maka. Mara hii alipokuja alipokelewa kwa heshima zote kama mheshimiwa, akaandaliwa lanchi, dhifa ya chakula cha mchana kwa heshima kubwa. Wakubwa viongozi wa Maka wakakaa naye, wakapiga chakula na huku wanamnasihi, e bwana, sisi tunakufahamu wewe ni mtu mwenye nafasi katika kabila yako, kipaji chako tunakujua. Abu Dharr alikuwa ni mtu mshairi, na zama zile ushairi ulikuwa umepanda chati. Watu wanaandika mashairi ya Kiarabu halafu yanauzwa kwenye masoko, yana watu wa kuyatathmini wakayapasisha, anapatikana mshindi wa kwanza wiki hii, wa pili, wa tatu, namna hiyo. Kwa hiyo Abu Dharr alikuwa ana skills za lugha ya Kiarabu na alikuwa ni mshairi mzuri. Sasa watu ambao wanajua kusarifu lugha mara nyingi huwa wanaogopewa au wanathaminiwa. Kwa maana moja wanaweza wakatumiwa vizuri au wanaogopewa kwa sababu wanaweza wakatumiwa vibaya. Inategemeana na mazingira. Sisi tupo hapa, lakini tuna changamoto ya upinzani na watu fulani. Wakifanikiwa kumpata fulani na fulani, nguvu yao itaongezeka, watatusumbua kama mnavyosikia wanavyosema.
Kwa hiyo watu wa Maka walijua ujio wa Abu Dharri pale Maka, walipata taarifa za kwamba kaingia, ndio maana wakaandaa walichokiandaa. Wamemwandalia lunch, halafu wakampa heshima zote za mtu mheshimiwa, wakakaa naye wakubwa wa Maka, mtu huyu wa Ghifari, na wakawa wanampa nasaha mfululizo, maonyo yaliyopandiana. Mwambia bwana, hapa kwetu pana mtihani, ndugu yetu umezoea kuja hapa, lakini tuna kutahadharisha na mtihani uliopo. Kuna mwenzetu, ndugu yetu katika familia, mtu maarufu, kaja na jambo lililotugawa. Sasa hivi hapa kwetu wazazi na watoto wao baadhi yao hawaelewani, ndoa nyingine zimetetereka, mume na mke wameachana kwa sababu ya fitna za huyu jamaa ndugu yetu. Wanamaanisha ni Muhammad. Jambo analolihubiri kwao wao wanalihesabu ni tatizo. Muhammad kaja na jambo limefarakanisha umoja wetu, anatukana wazee wetu, amevunja mahusiano katika koo au familia. Inawezekana baba na watoto wake hawaelewani kwa sababu ya jambo alilolifanya huyu bwana. Na huyu mtu ana kipaji, lugha yake ni nzuri, kama ina uchawi ndani yake, ukiongea naye tu umenasa. Yani usije ukampa sikio lako hata dakika moja kumsikiliza. Huyu mtu hatari sana. Mbinu nyingi tumefanya kumdhibiti, lakini ndo kwanza bado anapata watu wa kumuunga mkono, watu wanamfuata tu. Kwa hiyo na wewe tunakufahamu ni mtu wa nyumba kubwa kwenu, mtoto wa mtu mkubwa, ni mtu mwenye kipaji. Tunakunasihi, fanya ulilolijia. Huyu mtu usije ukakaribia karibu yake, usije ukamkabidhi sikio ukasikia anayoyasema. Basi anasema walinisisitiza, walinisisitiza, walinisisitiza mpaka nikawa nimechukia kuja Maka, lakini nililolijia ni muhimu, lazima nilitekeleze. Nikachukua tahadhari, huyo mtu niliyetahadharishwa naye nisionane naye. Tahadhari aliyochukua Abu Dharri, anasema nilichukua pamba nikanyofoa kidogo, nikaishindilia kwenye masikio yangu mawili. Maana katika alilolijia lazima aende akafanya ibada pale Alkaaba, na Mtume hachezi mbali na Alkaaba, na yeye anafanya ibada zake pale Alkaaba za kumwabudu bwana mmoja. Basi Abu Dharri anasema kasindilia pamba masikioni mwake ili kama Muhammad atasema yeye asisikie anachokisema Muhammad. Kafanya hivyo, akenda zake Alkaaba kufanya ibada zake. Yeye kakusudia kuabudu masanamu yao pale Alkaaba tu kuna masanamu zaidi ya 300. Alipofika Alkaaba, Abu Dharri kamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama anasali. Anasema yeye akawa anapita mbali na alipo Mtume Abu Dharri, lakini kwa sababu ya closeness ya anachotaka kukifanya na eneo ambalo yupo Muhammad, Allah alikataa juhudi yote aliyoifanya Abu Dharri. Allah alikataa, ila alimsikilizisha maneno ambayo Mtume alikuwa anayasema. Mtume anasali sala yake, na kwenye sala anasoma Qur'ani. Abu Dharri yakapenya kwenye masikio yake maneno ya Qur'ani, ikamuathiri. Anasema mpaka nikasema, waihaka ya Aba Dharri, ole wako Abu Dharri, wewe mtu mzima na akili yako timamu, halafu ni mtu mwerevu kwenye lugha ya Kiarabu. Hivi kweli utashindwa kutofautisha kati ya kweli na uongo anaosema mtu? Kama anasema uongo, si unajua huu uongo unamwachia mwenyewe? Kama anasema kweli, shida yote hii ya nini kutaka kujiharibu masikio na nini? Achana na, ngoja nimsikilize. Mimi mtu na akili yangu, ninao uwezo wa kutofautisha kati ya kweli na uongo, lililo ndilo na silo, najua.
Kwa hiyo akaachia masikio yake, japokuwa yanapamba hakuzitoa, maneno ya Qur'ani yaliyokuwa yanasomwa na Mtume yakaingia kwenye masikio na yakafika moyoni kwake. Basi anasema baada ya Mtume kumaliza ibada yake kaondoka, kaenda zake nyumbani kwake, na mimi nikajikuta namfuata. Nilipomaliza ya kwangu nikamfuata nyumbani kwake. Hawakufuatana, lakini nyumba alokuwa anaishi Mtume na mkewe ilikuwa haiko mbali na Al-Kaaba. Unaona ni nyumba ile pale wakati huo. Sasa Abu Dharr alipomaliza na yeye ibada zake akenda akagonga. Hakuna bodyguards, hakuna walinzi nje ya nyumba, kapiga hodi, kaitikiwa. Mtume akamkaribisha Abu Dharr nyumbani kwake. Akamwambia, karibu ndugu yangu wa Kiarabu. Haya mwenzangu, wewe unatoka wapi? Abu Dharr akajitambulisha, mimi jina langu ni fulani, min Ghifari, natoka kwenye kabila la Ghifari. Basi anasema Abu Dharr, nilipotaja kabila langu Mtume nikaona kama anashtuka hivi, asisimkwa na mwili. Lakini kabla ya kujitambulisha Abu Dharr, Mtume alimpa nafasi aelezee kilichompeleka. Abu Dharr yeye ndo alianza kuuliza, hebu niambie unachohubiri hasa wewe ni nini? Maana mimi tangu nije hapa jamaa zako wamenishika, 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 wameniandalia hichi na hichi na hichi, lakini wamenionya sana nisikusikilize. Kwani una taarifa gani wewe? Mtume akaambia, taarifa nilionayo mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa kuja kuwafahamisha watu yanayofaa. Nini Uislamu? Mtume akamfahamisha Abu Dharr Uislamu. Abu Dharr akakubaliana nao, akasema ni jambo zuri, hakuna mtu mwenye akili timamu atapinga hili kwamba masanamu sio miungu, lazima yupo Mungu wa kweli aliyeumba ulimwengu, na kiumbe lazima asarenda kwa muumba wake. Hili ni jambo mtu yote mwenye akili hawezi kupinga. Hapo ndipo Mtume akamuuliza na yeye, man anta ya akhal arab, wewe kwanza ni nani ndugu yangu wa Kiarabu? Naongea na wewe lakini sijakujua. Ndo akataja jina lake na kabila yake. Sasa alipotaja Abu Dharr kabila yake, Mtume akacheka, akatabasamu. Halafu sikucheka tu, akasema ama kweli inna Allaha yahdi man yasha, Allah humuongoza anayemtaka. Abu Dharr anasema nilipomuona tu Mtume anatabasamu nikajua kilichomfurahisha. Kilichomfurahisha, sisi ni kabila tata pale kwetu, na wanapopita Makureshi kwenda kwenye safari zao za biashara upande wa Sham, lazima wapite hapo kwenye jimbo lao. Sasa ni watu majambazi, wakataji njia, wana kila aina ya ushenzi. Sasa kilichomshangaza Mtume ni kwamba kwenye kabila ya watu wale katoka mtu kaja kuukubali Uislamu mwenyewe bila ya vurugu. Hapa kwetu mimi nilipozaliwa ninapingwa na watu wanateswa. Ndo akasema ama kweli Allah humuongoza anayemtaka. Huyu kamtoa huko kaja hapa kanifata mwenyewe, tumezungumza kirafiki, kakubaliana na mimi. Hapa kuna watu ndugu zangu wengine tumezaliwa pamoja wananipinga. Ninachotaka kuzungumza kwamba tumeambiwa tumuitikie Allah na mtume wake wanapotuita kwenye linalotupa uhai. Mtume katumwa aje alinganie Uislamu, lakini hakutumwa kwa malaika, katumwa kwa watu wanadamu. Katika wanadamu ni wale ndugu zake ambao kazaliwa nao pale, wamempinga na hawakuwa tayari Uislamu ushinde. Walikuwa wanataka waudhibiti mapema na wausambaratishe. Lakini aina ya watu walioulinda Uislamu ni watu kama hawa ambao wameishi kwenye maisha ya ushirikina. Huko kwao tabia zao za maadili ya kijamii ni mbovu. Kama hao naambia walikuwa na tabia ya ujambazi, uporaji wa misafara ya biashara. Hupiti salama kwenye kabila ya Ghifari kama hujawa na gadi nzito.
Msafara lazima waajiriwe walinzi wa kuulinda msafara mpaka uvuke salama, wafike wanakokwenda na warudi. Kwa hiyo kutoka kwenye watu wabaya Allah ndo kazalisha watu wazuri, kama alivyosema katika Suratul Jumua aya ya 2, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ametuma kwenye mji wa watu wajinga, watu wasiokuwa na elimu, katuma mtume ambaye ni ndugu yao, anatokana na wao. Mtume huyu katumwa kwa malengo. Malengo yake ya kutumwa kwake kazi, akalete kwenye mji ule mabadiliko. Kweli watu wajinga, halafu washenzi, wana maovu mengi, lakini Allah kaona yanarekebishika, yanatibika, akapeleka mtaalamu wake kwa malengo kabisa. Yatlu alaihim ayatihi, kwanza mtume huyu awasomee wale watu wa pale aya za Allah. Hawamjui, lakini yeye ndo awafahamishe ni nani Allah mpaka wamfahamu. La pili, wayuzakihim, hawa watu wana tabia mbaya, wachafu wa tabia na wana maovu mengi. Kapelekwa mtaalamu awatakase yale mabaya mabaya, mabovu mabovu yote yaondoke, watu wale wale wabadilike, wawe wazuri na wema. Ndo kuwatakasa wenyewe. Kutakasa jamii yani ni kuielekeza kwenye mrengo uliokuwa mzuri, kama uko katika mrengo mbaya. Kwa hiyo kapelekwa mtaalam awatakase. Jengine katika malengo ya kazi yake, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kapelekwa kama mtaalamu awasomeshe. Si wajinga wameitwa ummiyin. Kwa hiyo yeye aonyeshe thamani ya elimu, awasomeshe alkitaba wal hikma, wajue elimu ambazo chanzo cha elimu zote ni kusoma, kuandika na kuhesabu, na hikma wajue utaratibu wa uongozi, jamii yao iongozwe kistaarabu, waache ule ujinga ujinga waliokuwa nao. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kapelekwa mtaalamu mahala pabaya alete mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kupelekwa huyu watu wa hapo walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa. Sasa na sisi tuna claim kila siku mmomonyoko wa maadili, dhulma imekithiri, uadilifu hakuna. Sasa tunamlalamikia nani? Na haya ni mambo yetu wenyewe, tunaofanya ni sisi. Kwa nini tulalamike? Na utaratibu wa kuleta mabadiliko tunao, tumepewa. Kwa nini tusiutumie? Kama tulijua tumejikwaa vipi mpaka tukaanguka tulipoangukia, basi tunao uwezo wa kuondosha kile kilichosababisha tujikwae, wasijikwae wengine. Kama pana tabia mbaya, uwezo wa kubadilisha upo. Na Allah amesema katika aya, baadhi ya aya za Qur'ani, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Watu wanaweza wakawa wabaya, wanafanya maovu, lakini sio kwamba kila aliyefanya ovu anaadhibiwa pale pale baada ya kufanya ovu lake. Mbona Allah anatupa fursa, muda wa kutosha tujirekebishe. Anayekufa hajajirekebisha, huyu kajitakia mwenyewe. Lakini mbona wakati uko hai wewe, akili yako timamu, wakati wote hata kama umekosea, umepewa fursa ya kutubu na kuomba msamaha na kujirekebisha. Kwa nini tusitumie hizi values ambazo zipo? Kasema jamii yetu ni mbovu, imeoza zaidi sehemu hii na hii na hii. Kwa nini haturekebishi tukapata jamii nzuri, wakawa watu wake ni wema, wakaleta mabadiliko, tukapata sifa kama zilivyokuwa huko nyuma zamani. Zamani wazee wetu wanasema watu wa hapa kwetu hata kama watatoka waende katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje, akitaja mtu mimi natoka Zanzibar, anaaminiwa mahala popote, sababu ndo maadili yaliyokuwepo. Walikuwa watu waaminifu. Miaka 50 tu nyuma iliyopita, vijijini wazee wetu walikuwa wanajenga nyumba za tope tu, zinaezekwa makuti. Siku za mvua kama hizi, mtu yuko juu anachochomekea, Kama hana uwezo wa kuwezua yote akaezeka mapya, anachochomekea. Mlango wa nyumba hiyo ni kumbesa, yani makuti tu yamefungwa fungwa, loki yake gongo limewekwa hivi. Umo ndani ya nyumba mama kaweka sanduku lake la nguo, vitu vyake vya dhahabu, haibi mtu. Hapa hapa kwetu wanaonekana wale wazee walikuwa hawakusoma, lakini mbona walikuwa wana maadili, wanaishi kidini. Mpaka miaka ya 80 tulikuwa tunasikia matangazo ya Sauti ya Tanzania Zanzibar hapa, vitu vilivyopotea, tumeokota kitu fulani eneo fulani, mwenye kuwa na ni chake aje atoe vielelezo apewe mwenyewe. Lakini sasa hivi wewe husubiri kikudondoke utangaziwe, kinafuatwa ndani ulimokiweka. Na sasa hivi kuna maendeleo, hawajengi watu zile nyumba za udongo ambayo kiambaza ukikimwagia ndoo ya maji tu kimeenda na maji. Sasa hivi watu wanajenga nyumba imara kama jela, milango, madirisha yanatiwa na vyuma, na watu wanaingia wanaiba. Zamani ukioa unamkuta mtoto wa kike mwari kweli, lakini sasa hivi hakuna hiyo kitu. Umefahamiana hivyo eh? Sasa wale ni nani na hawa wa sasa ni wepi? Kwa hiyo kuna kazi inahitaji ifanywe, lakini kazi yenyewe ina gharama, lakini lazima tustahamili hiyo gharama ya kazi. Hili lifanyike kama tunataka kweli yale ambayo yanatupa uhai. Naona muda wa adhana tayari. Naam, basi kwa kumalizia mada yetu, mabadiliko ya jamii yoyote huletwa na wanajamii wenyewe. Wale wale waliokuwa wameharibu, wakifahamishwa waliharibu wapi, wanao uwezo wa kutengeneza. Tulikuwa tumefikia kwenye kisa cha Abu Dharri. Abu Dharri nasaha zote alizopewa na Makureshi alizipuuza baada ya kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari aliyochukua mpaka akashindilia pamba masikioni, pamba kaenda kuzitoa mwenyewe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walinishawishi jamaa zako mpaka nikafanya hivi nisisikie unachosema, lakini Allah kakataa ulichokisema pale kwenye ibada yako kimeingia masikioni mpaka moyoni kwangu. Ndio maana akaenda akataka afahamishwe kwanza huyu mtume analingania nini. Kwa hiyo Abu Dharr kafundishwa Uislamu, akaukubali Uislamu kwa moyo wake wote. Na alipoondoka pale akamuuliza Mtume, sasa mimi jukumu langu ni nini? Mtume akamwambia, jukumu lako ni kama langu. Mimi nimeambiwa nifikishe hichi nilichopewa kwa watu, nyinyi mlioniunga mkono nisaidieni kwenye hilo. Lakini kwa sasa, yani Mtume anamwambia Abu Dharr, mwanafunzi wake mpya, atakuwa ni mtu wa saba kusilimu, lakini hazidi wa 10. Kwa sasa wewe ondoka kimya kimya, maana hapa Maka pana fitna. Tahadhari ulizopewa sio za bure hizo. Watakapokuja kujua kwamba umewaendea kinyume, utaondoka salama. Hapa mtu akikubali Uislamu yanamfika ya kumfika. Kwa hiyo wewe ondoka kimya kimya, usimwambie mtu kama umeongea na mimi, nenda zako kayafikishe haya niliyokufundisha huko kwenu kwa watu wako. Abu Dharri, kama vile Mtume alivyosema kwamba ama kweli Allah humuongoza anayemtaka, sio kwamba akapenda kuvunja heshima ya Mtume, lakini hakumsikiliza Mtume alivyomwagiza. Kivipi? Abu Dharri hakuondoka Maka kimya kimya, kasema haiwezekani, mimi nilikuwa mjinga, Allah kanipa hidaya, alafu niondoke nisitangaze msimamo wangu hapa mbele za watu. Mimi ninatangaza msimamo wangu mbele za watu.